Lakini vizuri maelezo haya twende pamoja. Tunaanza mada ya kwanza katika ndoa. Yale yote yalikuwa ni utangulizi, ndio mambo ambayo tutakayojikita nayo. Sawa? Mada ya kwanza katika ndoa, maelezo ya ndoa, maelezo yake kama tulivyosoma kule mwanzo. Ndoa ni makubaliano yanayomhalalishia kila mmoja kati ya wanandoa wawili kustarehe na mwenzi wake kwa mujibu wa sheria. Hilo tulishalitolea maelezo. Sawa? Tunakuja hukumu ya ndoa. Hukumu ya ndoa. Ndoa ni kitu kilichosisitizwa sana kisheria. Ndoa ni kitu kilichosisitizwa sana kisheria kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema. Cha kuzingatia ni neno nini? Kusisitizwa. Na msisitizaji ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sawa? Ndoa ni kitu kilichosisitizwa sana. Aliyekisisitiza ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Narudia tena, hukumu ya ndoa kama tulivyozungumza, si jambo ambalo waliokaa watu fulani wakaamua liwe. Hapana, ni pale tu Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam na akamuumbia nani? Mke wake. Sawa? Kwa hiyo Mungu akahitaji utaratibu uwepo, kwa kuwepo mwanamke na nani? Na mwanamume. Mume ni mke wa nani? Mume ni mwanaume ni mume wa nani? Wa mke, sio? Yaani kila anayezaliwa mwanaume maana yake anatakiwa kufanya nini? Aoe. Na kila anayezaliwa mwanamke maana yake lazima afanye nini? Aolewe. Pamoja na yote, mwanaume anatakiwa aoe na mwanamke anatakiwa afanye nini? Aolewe. Limesisitizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa utapomwona mwanaume anasema mimi bana sioi, utapomwona mwanamke anasema na mimi siolewi, huyo lazima akili yake haiko sawa sawa. Wewe unasoma, tuacheni fujo. Kwenye aya ile tuliyosoma, Mwenyezi Mungu alisema ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu. Hakuzungumzia enyi mlioamini. Mungu alisema ya ayuha nnasu, enyi watu. Watu kuna wanaume na kuna nani? Wanawake. Ittaqullaha alladhi khalaqakum, mcheni Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mke kutokana na hiyo nini? Nafsi yake. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na kutokana na Adam na Hawa, huyo mke na nani? Na mume, wakazaliwa watoto wengi walitapakaa duniani, wanaume wengi na wanawake wengi, kutoka nani? Kwa nafsi moja. Na nafsi hiyo Mwenyezi Mungu akaiumbia nini? Mke wake. Kwa hiyo wewe mama, kila ukijifungua mtoto wa kiume, hiyo ni nafsi, sawa? Ina maana kuna mama mwingine, na wewe mama, kila unapojifungua mtoto wa kike basi ujue ndio mke wa nani, umekupitia wewe umezaa mke wa fulani. Yule atakayekuja ndio huyo Mungu aliyemuumba kwa ajili ya nini? Kwa ajili yake. Na ni vitu ambavyo havifikiriki. Nani kati yetu, kwa nini kina baba, Ni nani kati yenu baada ya kuzaliwa tulijua kwamba mke wake atakuwa ndio huyu alionaye hivi sasa? Na nyinyi kina mama, ni nani ambaye baada ya kuzaliwa tulijua kwamba mume wake atakuwa ni huyu alionaye hivi sasa? Na kwa hiyo wewe ukiona tu mtu kaleta posa, inawezekana ndio yule, kutokana na wewe ukapatikana nani? Kutokana na huyo aleta posa ndio kupatikana nani? Wewe. Si ndio asli? Wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumbia mke wake kutokana na nini? Na nafsi yake. Kwa hiyo mwanaume yoyote anapozaliwa, basi kuna mke wake naye atafanya nini? Atazaliwa. Na mwanamke yoyote anazaliwa, basi ajue kuna nani, kuna mume wake atafanya nini? Atazaliwa. Ima kazaliwa au atazaliwa. Ndio maana kuja kujikuta asili ya mtu labda ni Uzaramuni huko, baba kaja kama kijana afanya kazi, pitapita ngokoro, kamuona binti kaposa, kaoa. Sawa, anatoka pwani, Mungu anampangia nini sababu, anakuja kumuoa yule alifanya nini, aliyompangia. Unakuja kukuta kabila tofauti, mikoa nini tofauti. Huyo ndio aliyeumbwa kwa ajili yako wewe. Kwa jambo hili la mume kuoa na mwanamke kuolewa ni jambo alilolisisitiza Mwenyezi Mungu. Nini maana kusisitiza? Mnafahamu nini? Si Kiswahili hichi. Kusisitiza ni nini maana yake? Na kuhimiza. Msisitizo ni mhimizo, si ndivyo? Lakini mpaka dakika hii mtakuja kuona kuna mtu hataki kuoa na ni mkubwa. Wewe kwa nini hutaki kuoa? Mimi bwana. Mwingine inakuja kosa, maana kuna kosa, mimi sitaki kuolewa, ya kwanza. Ya pili sitaki kuolewa, ya tatu sitaki kuolewa, ya nne. Inawezekana kuna namna mbili. Kuna mtu anaweza akakataa kwa sababu sio yule aliyofanya nini mume wake aliyozaliwa kwa ajili yake, alafu akaja mtu ambaye aliyokuwa ndio nini haki yake, afanye nini, akaja akaoa. Alafu mnakaa baba na mama, huyu mjinga huyu kamkataa yule alikuwa anafanya kazi na nini benki yule, anakuja kumkubali msuma nini, msuma toroli, ndio huyo wa kwake aliyopewa. Sawa. Kwa hiyo hili jambo lingine tutakwenda huko, wazazi msiangalie, tutakuja kusoma huko kumpata mume sahihi na mke nani sahihi. Msimpime mtu ubora wake kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu ya kipato chake. Sawa? Mpimeni mtu kwa vitu ambavyo tutakavyojifunza. Sawa? Kwa hiyo ndoa ni kitu kilichosisitizwa sana kisheria kwa mujibu wa kauli yake, kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema, basi waoeni mwapendao miongoni mwa wanawake, fankihu ma taba lakum minan nisai, waoeni mwapendao miongoni mwa wanawake. Maneno ndio nani? Wanaume. Mwanaume ndio aoe anayefanya nini? Anayempenda. Wewe mwanamke huna fursa ya kuolewa na unayempenda. Wewe umeumbwa kwa ajili ya kupendwa. Kataa. Kataeni. Mimi sinazungumza anayosema Mwenyezi Mungu. Utashi wa kupenda na kuoa ni wa nani? Ni mwanaume. Haya, kama tunakubaliana hivyo basi mjue mwanamke ameumbwa katika mazingira ya kufanya nini? Ya kupendwa. Wewe hukuumbwa kwa mazingira ya kupenda. Ingekuwa ndio hivyo basi nyinyi ndio mngekuwa mnawakosa wanaume. Sawa? Alafu mwanaume mzuri ni yupi? Ndio yale nimeyatanguliza hapa. Kamkataa huyu, anamkubali huyu. Sawa?
Yule unayemuona mzuri wewe sio mzuri kwa kila mtu. Unayemuona mbaya wewe sio mbaya kwa kila mtu. Si mnaelewa vizuri? Lakini waliopewa fursa ya muono wa uteuzi wa kuchagua ni wanani? Wanaume. Yeye ndio atakaa anaangalia katika hawa 10, naona huyu ananifaa. Sawa? Lakini mwanamke kama mwanamke mtaguna, lakini wanasema unaweza ukaridhika kuolewa na huyu, wewe ukamwona ni nani ni mzuri, lakini wenzako wanakuja hivi, wewe mpaka unakubali huyu baba, ilikuwaje? Sio mnaulizana hivyo eh? Wanaume hatuna uzuri. Uzuri wa mwanaume unatokana na yule nani mwanamke kwa namna sawa. Sisi tutakuja kujifunza huko baadaye. Mwanamke ana vigezo vyake vya kuposwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Sawa? Na mwanaume ana vigezo vyake vya nini? Vya kukubaliwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Lakini sisi tulivyo hatupo hivyo. Sisi tulivyo hatupo hivyo. Mwanaume tutasoma na mwanamke utasoma vigezo vya kisheria ni vipi, lakini kwa sasa tunazungumza aya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anawaambia nani? Wanaume, fankihu ma taba lakum minan nisai, basi waoeni mwapendao miongoni mwa nani? Mwa wanawake. Unayempenda ndio upeleke nini? Posa. Sawa? Akubali au asikubali, lakini wewe fanya nini? Peleka posa kwa unayempenda. Tumeelewana vizuri? Sasa kule ulipopeleka posa ndio wazazi wataona huyu anafaa kwa mujibu wa tabia yake na dini yake anafaa. Unaweza kukataliwa kifamilia kwa sababu ya tabia zako sio nzuri. Kwa mwanaume mafundisho ya Mtume anasema mwanaume bora anapimwa kwa vigezo vingapi? Viwili. Ni tabia njema na nini? Na uchamungu. Vitu vingapi? Viwili. Sawa? Lakini mwanamke ana vitu vingapi? Vinne. Uzuri. Kwa mwanaume msikia kuna uzuri? Eh? Cha pili, mali, kama ana uwezo wake. Kwa mwanaume mmemsikia kuna mali? Nasabu, kama anatoka kwenye nasabu nzuri. Kwa mwanaume mmesikia mkubali mtu atoka labda kwa waziri au kwa rais. La mwisho nini? Dini. Kwa hiyo anaweza akaolewa mwanamke kwa mambo mangapi? Manne. Alivyo kwa uzuri wake. Na uzuri wa mwanamke sio uzuri wa kila nani mwanaume. Sawa? Wanaume wanaweza kuona mwanamke gani huyu, lakini kuna mmoja akasema mimi ni huyu huyu. Atachekwa na wenzake kwamba hakumpata mwanamke mzuri. Sawa? Lakini yeye kwa nafsi yake ndiyo moyo umefanya nini? Umependa. Jambo la pili, mali. Unaweza ukamwoa mwanamke kutokana na nini? Na kipato chake. Mwanaume kaambia na nini? Na dini. Na hapa nataka nitenganishe kati ya uoaji wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwoa Bi Khadija na mwanaume mwingine kumwoa mwanamke mwingine mwenye uwezo, ni vitu viwili nini tofauti. Mtume hakumtaka Bibi Khadija, ila Bibi Khadija ndio alimtaka nani? Mtume. Si mnaelewa vizuri? Mtume hakumtaka yeye Bibi Khadija, ila Bibi Khadija baada ya kuona uaminifu wa Mtume, uzuri wa Mtume, sawa, na mambo mengine ambayo Mungu alikuwa anamdhihirishia yeye, ndio aliyotuma watu waende wakamshawishi Mtume afanye nini? Amuoe. Na mwanamke mwingine yote akitaka kufanya hivyo kupata suna na Bi Khadija wala sio tatizo. Sawa? Lakini pia mwanaume anaweza akaona kipaji cha huyu mama ni mfanyabiashara, huyu mama labda ni ana miradi, mama ana nini, unaweza ukaenda kufanya nini? Ukapeleka posa ukamuoa. Si hana mume? Kwani mwanamke kwa tajiri ndio haolewi? Eh?
Akiwa waziri ndio haolewi? Kwa hiyo mtu anaweza akamuoa mwanamke pia kwa sababu hizo. Lakini jambo la tatu, mwanamke mmoja, sababu za kufanya mwanamke aolewe ni pamoja na nasabu anayotoka. Watu wanakimbilia kwenda kuoa kwa mashehe, kuoa kwa matajiri, sivyo? Kuoa kwa viongozi. Kule kwenda kukaa ukahesabika na wewe ni sehemu, ni mkulima kwa shehe fulani, ni mkulima kwa waziri fulani, ni mkulima kwa rais fulani, kwa tajiri fulani. Huoni kama jambo hilo linaleta afya kidogo? Linaleta afya. Na wewe unakuwa sio unamchezea wewe, unamfahamu nani? Amemuoa mtoto wa mzee Mwinyi, au mtoto wa mzee Mkapa. Huoni kama jambo ni zito sana? Jambo la mwisho ndio nini? Dini, ambalo ndio lenye limebeba nini? Limebeba uzito. Mtume anasema ukifanikiwa kumuoa mwanamke mwenye dini bila kujali uzuri wake na sababu yake na mali yake, ndio unapofanya nini? Umefaulu. Kufaulu kwa mwanaume ni kumpata mwanamke mwenye nini? Mwenye dini. Mwanamume hawezi kufaulu kwa kumpata mwanamke stage show. Stage show, bamedi, wabakulutu, utafaulu kweli? Mlevi ni vitu ambavyo havistahili. Kwa hiyo msisitizo Mwenyezi Mungu ndio anaambia wanaume waoweni mwapendao miongoni mwa nani? Mwa wanawake. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa rubaa, mnaowapenda wake wawili, watatu na nini na wanne. Haya ni msisitizo nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kumbe maelekezo ya Mwenyezi Mungu alikuwa anataka ile mtu hataki kuoa siku ya kwanza mke mmoja, yaani siku ya kwanza anaanza na ngapi? Wawili, ndio taratibu. Unaoa siku moja wake ngapi? Wawili. Baadaye unaongeza mke ngapi? Watatu. Na baadaye ikiwezekana ongeza ngapi? Wanne. Sawa? Ukiguna unaguna maneno ya nani? Si ya kwangu mimi. Ni udhaifu wetu sisi binadamu ndio unatupelekea tuone haya mambo hayafanyi nini? Hayafai. Lakini Mwenyezi Mungu ana hikma kubwa. Sawa? Na mkitaka tunaweza tukafanya tu nani hapa hapa. Sawa? Tukafanya utafiti hapa hapa. Hebu tusemeni kweli kwa mtazamo wa kawaida sasa, kati ya wanaume na wanawake duniani waliopo wengi ni wangapi? Sawa? Sasa ikiwa kama kila mmoja atakaa na mke mmoja, kama wanawake wako 300 na wanaume wako 100, ina maana wanawake katika wale wangapi? Ni 100 tu. Hawa 200 wanakwenda wapi? Hawa 200 wanakwenda wapi? Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo mtazamo wetu sisi binadamu kwa madhaifu yetu sio mtazamo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Nani asiyohitajia kuwa na mume kati yenu? Ni mwanamke gani asiyohitajia kuwa na mume? Ni madhaifu yetu sisi nini? Binadamu, lakini si kwa elimu ya nani? Mungu ndiye anayejua. Kuna hoja kwa nini wanaume wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja na wanawake hawaruhusiwi kuolewa na mume zaidi ya mmoja. Hata kibinadamu kimaumbile ni jambo la nini linakataa. Moja ya hikma za kuoa tutajifunza huko mbele ni pamoja na mtu kupata nini? Watoto. Mume mmoja anaweza akazaa na wake hawa ngapi? Wanne. Wewe mume mke mmoja unaweza ukazaa na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Inabidi huyu asubirie mpaka utapojifungua, unyonyeshe, uachishe ziwa, ujiandae mwili ukae vizuri, Ndio haya na wewe safari ndio utazaa na wewe. Inakuja kwa kiakili. Kiakili inakuja. Kwa hiyo haya ni maneno nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anawapa maelekezo nani? Wanaume. Yeye ndiye anayejua. Na Mtume ametabiri katika hadithi zake, anasema itafikia zama huku akhiri zamani, itafikia kipindi ambacho hata kama mwanaume mmoja atakabidhiwa akae na wanawake 50, watabakia mamia ya kina mamilioni ya wanaume ya wanawake sio na nani na wanaume. Yaani hata kama kila mwanaume akae na wanawake wangapi? 50 duniani, na bado utakuwa na robo tatu ya wanawake wote kwa nini wamebakia hawana nani? Wanaume. Kwa hiyo haya ni maelekezo nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anawaambia nani? Wanaume waoe miongoni mwa wanawake wanaowapenda. Kaanza na nani? Wawili, akafuatisha nini? Watatu au wanne. Sio lazima, maana kuna watu wengine kama mnavyochukua nyinyi kiupotofu na wanaume hivyo hivyo, kwamba kuoa wawili, watatu, wanne sio lazima. Sawa? Sio nini? Sio lazima. Na sio lazima kwa sababu gani? Mungu anasema, na kama mkihofu kuwa hamtafanya uadilifu, nyinyi wanaume unapokaa na wanawake wawili, watatu, wanne, lazima uwe nini? Mwadilifu. Wote wapate makazi, wote wapate nini? Chakula, wote watibiwe, wote wavishwe. Sio unamvisha huyu unaacha kumvisha huyu, unamlisha huyu hivi unaacha kumlisha huyu hivi. Hilo jambo halipo. Ukiona huwezi, kana nani? Na mmoja. Ndio nasema hapa, oweni mke mmoja tu, ikiwa kama hamtaweza kufanya nini? Uadilifu. Katika Uislamu kuna uadilifu katika ndoa, hakuna usawa katika nini? Sijui nikisema hivi mtanielewa. Kuna mtu ambaye, mwanamke ambaye kula kwake akila sana ni robo kilo. Kuna mwingine ili ale lazima apige kilo nusu kilo. Kuna uadilifu hapo eh? Kwamba bwana, mimi nimeoeni watu wawili, sasa uadilifu lazima na wewe ule kilo nini? Nusu kilo. Ndio hivyo. Kuna mtu mwenye mwili wa kuvaa nguo ya mita 1.5. Kuna mwingine mwili wake lazima avae mita 3 mathalan. Sasa utanunua mita 3 mita 3, ndio itakuwa uadilifu kwamba mnakwenda dukani sasa, kwa kuwa huyu mke mmoja na mwili mkubwa anavaa mita 3.5 na huyu anavaa mita 1.5, basi ninunue kwa nilete nini usawa, ninunue mita 3 mita 3, itakuwa sawa sawa? Sio sawa. Huyu avae na huyu afanye nini? Avae. Sawa? Huo ndio nini? Uadilifu. Katika masuala ya kula, kuna mtu hobi yake ulete utakavyoleta, lakini kamlenda pembeni kasikose. Sawa? Kuna mwingine nyama hapendi, kuna mwingine anapenda samaki hapendi nyama, mwingine anapenda nyama hapendi nini? Samaki. Sasa waje wakute kupeleka nyama au kupeleka samaki, tunapeleka kile kitu ambacho mtu anafanya nini? Anakipenda. Sasa kuna wale watakuja ghafla, namna ikaja kutembea hapa akakuta hapa leo kuna nini? Kuna samaki. Huko imekwenda imekuta kuna nini? Kuna nyama. Siku nyingine ya pili anakuja anakuta hapo tena kuna samaki. Kule kuna nini? Wanaume uadilifu hawana kabisa. Uadilifu sio katika kula. Sawa? Yaani utafute usawa, hapana. Kila mmoja anatumia anachokitaka. Ni wajibu kwamba wewe una bajeti yako shilingi 100,000, Bwana, 50 yako hii, 50 yako hii, kila mmoja akanunua anacho kitaka. Sawa? Tunaelewana vizuri? Haya. Kwa hiyo hapa sio lazima kama limechukuliwa na watu wengi. Wameona hawa wanaume kwamba hakuna sunna nyingine ni kuoa tu. Kuoa sio sunna. Sawa? Haya ni maelezo ya Mtume. Na haya maelezo ya Mtume. Mungu na mimi, Mungu na wewe. Nani anayejua siri ya viumbe? Nani anajua siri ya mwenzake? Eh? Sasa kweli Mungu anaweza kuwa na vipimo akatoa vitu ambavyo vitakuwa vina maslahi. Eh? Kwa hiyo mwanamke yoyote kubeza maneno haya ni kubeza kauli ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Narudia kusema halazimishwi. Ingekuwa ni lazima, kila mmoja ingelazimisha kukaa na watu wawili watatu mpaka ngapi? Wanne. Lakini ndio maana unakuja kukuta mpaka leo kuna watu bado wana mwanamke mmoja mpaka wanazeeka. Wengine anaoa wawili, mwingine watatu, mwingine mpaka ngapi? Mpaka wanne. Na familia zingine unakuja kukuta wamekaa watu wanne hao wala hawana shida zozote. Halafu wale walioko pembeni ndio roho zinafanya nini? Zinawauma. Yaani wewe umeolewa kwa mke wako, kwa mume wako, mko wawili na mke mwenza wako, halafu watu pembeni ambao sio wake wa huyo mume wenu eti wanaumizwa na kwa nini mmeolewa kwa mume mmoja? Kwa nini wanaelewana? Sawa? Kwamba mwanaume akioa wake wawili basi sheria na hukumu ya wale wake wawili kwamba kila siku wanafanya nini? Wao wanapigana, wakikutana barabarani, na wewe mshenzi mshenzi, ndio hivyo eh? Kwa hiyo ni uelewa wetu sisi wenyewe. Laiti kama tungejua hikma nani ya Mwenyezi Mungu, wala wewe mwanamke usingethubutu kusikia mume wako anasema nataka nioe, ukajikuta eti kama unaoa nipe talaka. Aha, sawa. Anakwenda huko, anakwenda huko, anazurura huko, anazurura huko, wewe unabakia kwa nani damu hapo sasa. Uchafu wake wote huko wa madudu mavitu gani anakuja anakuletea wewe. Nyinyi bora muishi hivyo, lakini kumuoa staki. Yaani anakupa ruhusa kwamba bora muishi hivyo hivyo, aonekane ni mke peke yake, lakini usioe. Ni vitu ambavyo watu fanya nini, wanashawishiana, vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo haya ni maelezo nani ya Mwenyezi Mungu. Kama hutoweza kufanya uadilifu, basi oeni mke mmoja tu, sawa? Au wale iliyowamiliki mikono yenu ya kuume. Nini maana yake? Kulikuwa kuna wale watu wanaita nani, suria. Suria wakati wa nani wa Mtume, ina maana ni watu waliokuwa wametekwa mateka wakawekwa nyumbani kwa watu wanagawana ngawira mpaka nini mateka. Wale kina mama waliotekwa mateka wale wanakuja kuwekwa kama masuria, wajakazi wa nini wa ndani, sawa. Kipindi kile cha wakati wa Mtume, hivi sasa hawa watu hawapo. Kipindi kile wale watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sheria ilikuwepo kwa Mwenyezi, kwa mujibu wa maelezo nani ya Mwenyezi Mungu. Wale watu wameshatekwa, labda umezao vitani kule kufanya nini, wameuawa wale makafiri wameuawa, wamekuja wamewateka, wamekaa nao na wamesilimu, wamekuwa nani, Waislamu. Wale kwa mujibu wa sheria ilikuwa wale wanaowamiliki kama masuria wao walikuwa wakiwahitajia wakati wowote, sheria ilikuwa inafanya nini, inawaruhusu. Nikisema zinaeleweka vizuri, sheria ilikuwa inafanya nini, inawaruhusu. Hapakuwa na masharti yale ya kiungwana mpaka ipelekwe posa mpaka fanye nini, hapana. Na mmoja katika masuria hata Mtume alikuwa nao, Na mmoja kati ya hao masuria alikuwa na Mtume sallallahu ilikuwa ni pamoja na nani? Na Mariata. Marieta kwa lugha nyingine, Marieta Mwethiopia Muhabeshi huyu, aliozaa na Mtume, mtoto alikuwa akiitwa nani? Ibrahim. Sawa? Huyu alikuwa ni nani? Ni Suria. Hakuwa yule Mkuraishi aliyemuoa kama bibi wake na bibi Aisha, bibi Hafsa na wengine na wengineo. Yeye alikuwa ni nani? Ni Suria. Na Mtume akafanya nini? Akazaa naye. Ni enzi hizo. Kwa sasa hakuna masuria hivi sasa. Tunaelewana vizuri? Ndio maana kuna watu wengine wakawa kufananisha masuria labda ni sasa na mahausigelo, lakini sio maana hiyo. Wale walikuwa ni wa utaratibu maalum na hawa sasa sio wale. Tumeelewana vizuri? Aya hii ukitaka kuipata inapatikana katika suratu Nisai, ni aya ya 3 katika suratu Nisai. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahida au ma malakat aymanukum. Sawa? Au wale ambao mikono yenu ya kuume inafanya nini? Inawamiliki, ndio nani? Masuria. Hivi sasa hatuna. Tunazungumzia nini? Hukumu. Sawa? Kwamba jambo hili limesisitizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ushahidi ni aya hii tuliyoisoma. Lakini inakuja isipokuwa itawajibika ndoa kwa mtu anayeweza gharama zake na akahofia nafsi yake kuingia katika jambo lililoharamishwa. Mtu yoyote ambaye, mwanaume yoyote ambaye hawezi kujizuia na kufanya yaliyoharamishwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, kuoa kwake inakuwa ni nini? Ni wajibu. Inakuwa ni nini? Ni wajibu. Ukiwa na uwezo wa gharama ya kuoa, basi fanya nini? Oa. Kwako ni nini? Ni wajibu. Na unakuwa na wajibu kama utahofu ile nafasi ya ulionayo inaweza kuwa ni sababu ya kufanya nini mambo aliyokataza nani? Mwenyezi Mungu. Unataka kufanya nini? Uoe. Na ndoa inakuwa ni sunna kwa mtu anayeweza gharama za kuoa na ikawa hakuhofia zinaa, ikawa hakuhofia nini zinaa. Huyu ana uwezo wa kuoa, lakini ana uwezo wa kudhibiti nini? Nafsi yake. Kuna mtu mwingine fursa alionayo inampa uwezo kwa jambo lolote analotaka. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na fursa, lakini fursa ile ikawa haimsababishi kufanya kile anachokitaka. Sawa? Kwa hiyo yule ambaye anayeweza kukaa bila kuoa na suala la wanawake hali sio tu kwa sababu ya madhaifu, yuko sawa sawa, lakini swala hilo halimwingii wapi? Akilini. Akaamua kukaa bila kuoa, wala halaumiwi na mtu yoyote, wala sio dhambi. Dhambi ni pale atapojizuia kuoa halafu akaendelea kuishi maisha ya mke na mume nje ya nini? Ya ndoa. Si mnanielewa vizuri? Kuna wanazuoni wakubwa, mfano sijasoma tarehe ya Sheikh Imamu Nawawi kama sikosea, nimewahi kumsikia Sheikh mmoja akizungumza habari hizo. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kwa ajili ya kushughulika na mambo ya dini, yeye hakuona haja nini ya kuoa, kuanzia utoto wake mpaka uvulana wake mpaka ujana wake mpaka Mungu anamchukua, hakuoa. Yeye akiamka asubuhi ni kuandika tu vitabu, anashinda anaandika, analala anaandika. Yeye ni mtu wa ibada. Kwa wale wakazi wa Tanga pale Tamta kulikuwa kuna shekhe mmoja alikufa mwaka juzi. Yule shekhe baada ya kusoma huko alikosoma nje ya nchi, karudi pale Tanga amesomesha, hakuoa mpaka anafanya nini? Mpaka anakufa. Kwa hiyo mtu ukiweza kudhibiti nafsi, ukawa na uwezo, yani wewe kumlisha mke, kumvisha mke, kumjengea nyumba mke kwako ikawa sio tatizo, lakini ukaona tu siwezi kuoa na siwezi kuoa kwa sababu nina uwezo wa kushindana na nini na nafsi yangu haiwezi kuchupa kwenye mipaka, Unaweza kukaa bila kufanya nini? Kuoa, hakuna shida. Sawa? Kwa nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba enyi makundi ya vijana? Mtume alikuwa na tabia ya kuwa na kukutana nani na vijana, na anasema naye. Miongoni mwa hayo katika makundi ni vijana alikutana nao, akaambia enyi makundi ya vijana, kwa ile hadithi ya mashara shabab, enyi makundi ya vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza gharama za kuoa miongoni mwenu basi na aoe. Mwenye uwezo wa gharama, kuwa na uwezo wa gharama zitakazomwezesha nini kuoa, basi nini na aoe. Kwani kuoa kuna fumba jicho na kuna hifadhi tupu. Haya mambo mawili ni hikma ya kuoa pia. Sipo kwenye hukumu kwa mtu mwenye kuoa na mtu aliyeolewa na mtu ambaye hajaoa na mtu ambaye hajaolewa, mitazamo yao katika mahusiano ya kijamii inakuwa ni vitu viwili tofauti. Yule aliyeoa na aliyeolewa, hata kama ataamua, lakini ni baada ya kujiuliza maswali karibia 1000, anaanzia wapi? Sawa. Lakini aliyo free ana hofu kitu kama hicho hawezi. Nani atakayemuuliza? Hawajibiki kwa mtu yoyote. Kwa hiyo somo letu la leo tumeanza na mada ya kwanza katika ndoa. Tumesoma ndoa ni nini, lakini tumesoma hukumu ya nini ya ndoa, kwamba ni jambo alilosisitiza Mwenyezi Mungu na Mtume alisisitiza nani? Vijana. Mwenye kuweza kumudu gharama za kuoa afanye nini? Aoe. Haya ndio yalikuwa maelezo ya somo letu. Naomba kama kuna swali niulizwe, ili kama kuna swali naomba niulizwe. Hukumu, katika hukumu tukija Jumamosi ijayo tukiwa hai, tunazungumzia hekima. Kwa nini mtu, hekima ya kuoa ni nini? Tutajifunza na hilo. Baada ya hapo, tutaanza sasa kujifunza kuhusu mume sahihi ni yupi na mke sahihi ni yupi. Lakini tutajifunza ni mwanamke gani ambaye ni halali kuolewa na ni mwanamke gani ambao sio halali kufanya nini? Kuolewa. Hayo yote tutafanya nini? Tutajifunza. Kuna swali? Narudia tena, mashehe, kuna swali? Na mimi na kama hamna, mimi nakuulizeni kilichoagunisha pale Mungu aliposema wawili, watatu, wanne mkaguna ilikuwa ni nini? Naomba hoja zenu sasa. Naam. Naomba hoja, kwa nini mliguna? Naam.
Mimi binafsi naona kama ni mtazamo tu wa kwetu sisi wa kidunia, kuona sasa hivi baadhi ya wake wengine sio waaminifu kwa wake wanaowakuta, au hao wake wanaokuta sio waaminifu kwa wake hao wanaokuta.
Unapozungumzia inawezekana anayeolewa akawa hana uaminifu kwa aliyemkuta, na aliyekutwa anaweza kuwa hana uaminifu kwa anayekuja. Una maana gani?
Na maana ya kwamba sasa hivi watu wengi sana, yaani kitu tuseme dunia imefunika, sijui tuseme neno gani, wanawadhuru wenzao. Mfano hai mimi na dada yangu ameolewa mke wa pili, lakini tokea bwana yule alipooa huu mwaka sijui wa tatu, dada hakurudi hata kulala, anakuja tu anatazama watoto anaondoka, anakuja anatazama watoto anaondoka. Sasa binafsi kama mimi nikija nikikutwa na huo mtihani, mimi mke wangu nataka kuwa na mimi nitahofu, nitaona na mimi atanikuta kama anamkuta mwenzangu.
Kwa hiyo tunatuhumu uchawi kwa wewe, lakini unatuhumu nini uchawi? Inawezekana hivyo. Kwa mfano hilo ni kwa aliyofanyiwa dada yako, mathalan nahisi alifanyiwa hivyo.
Wewe unaweza kumfanyia hivyo atakayekuja?
Hapana, mimi binafsi siwezi kufanya hivyo.
Kumkasirikia kweli?
Siwezi kumkasirikia kabisa.
Wangapi hawezi kukasirika?
Wengi hatuwezi kukasirika. Kukasirika hatuwezi.
Waongo eti.
Hatuwezi kukasirika.
Sikilizeni niwaambie, sawa? Tunasoma somo hili.
Ndio.
Nachotaka niwaambie, hakuna kitu kibaya kwa mtu kama kukubali watu kuingilia uhuru wa nini wa maamuzi yake. Sawa? Watu wengi sasa wanasema swali ile wana akili nini ya kuambiwa mtu anashikwa nini akili yake. Mtu anakuwa hana utashi wa maamuzi yake nini binafsi. Sawa?
Ndio.
Usikubali ukewenza. Alafu anakupa mfano fulani alifanyia hivi alifanyia hivi kwa kusikia. Nani aliwahi kuona uchawi?
Uchawi haukuona.
Kuna vitu vingine jamani, anasema Mtume, jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, kwamba nyoyo Mwenyezi Mungu amezipa maumbile ya kumpenda yule anafanyia nini vizuri. Sawa? Walbughd man asaa ilaiha, na kumchukia yule anafanya nini anayeziudhi. Sawa? Hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa na wake wengi. Sawa? Lakini ile zile akhlaki za kina mama, wivu wa kina nani kina mama ni kitu cha nini cha maumbile. Sawa? Ni kitu cha nini cha maumbile. Hata wakeze Mtume wengine walikuwa na shida shida, wanaoneana nini wivu. Sawa? Lakini kwa kuwa ni Mtume alikuwa anasimama imara, anatoa mwongozo na alikuwa anamheshimu, alitulia. Mpaka kuna kipindi Mwenyezi Mungu alishusha aya baada ya Saidina Omar kuona kuna mambo anaenda kama vile hayako sawa sawa, likamuudhi ile Mungu akashusha aya kwamba maana Omar aliona kuna tukio linafanywa na wakeze Mtume, mpaka kusema Rasulullah, ningekuwa na uwezo ungewaacha wote, alafu tukakutafutia wanawake wengine. Anamaliza kutoa rai hiyo Omar bin Khattab, Mungu anashusha nini aya ya kusapoti kauli nani ya Omar kwamba nyinyi wakeze Mtume kama hamtosimama sawa na kujirekebisha, basi tunaweza tukawatoeni nyinyi wote tukampa mtume wake aliye bora kuliko nyinyi. Sawa. Kuna mama mmoja katika mama Ummul Mu'minin mmoja alikuwa ni bingwa kutengeneza juisi ya haya masaraferi haya. Sawa? Alikuwa akiyatengeneza vizuri na Mtume alikuwa akiyapenda sana. Basi ikawa kila alikuwa na kawaida asubuhi anapita anasalimia katika familia yake, anaendelea na mambo yake. Jioni kabla ya kwenda kupumzika anapita anasalimia na familia zao, anaenda kufanya nini? Kupumzika. Ikawa kama vile ni uradi, akipita pale asubuhi anakunywa, jioni anapita pale nini anakunywa, anawekewa. Alikuwa ni mkarimu. Sawa. Sasa wakakaa baadhi yao, kwa nini huyu kila wakati anakwenda pale? Ina maana sisi hatufai, wivu wa nini? Wakakaa wakakubaliana wakezi wawili wa Mtume, wakamwambia bwana, sasa akija ili tumkomeshe asiende. Kuna wawili walikuwa wanapendana sana, Hafsa na Aisha. Hafsa mtoto wa Omar radhiallahu anhu na Aisha mtoto nani? Wa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Hao walikuwa ni watoto wawili wa nani? Masahaba watukufu, walikuwa wanapendana sana kwa sababu mchezo wao ulikuwa ni huu mmoja. Kwa hiyo na waliolewa wao wakiwa wadogo wadogo. Kwa hiyo wakaweka njama kwamba akija Mtume kama atakuja kwangu akiongea na wewe unaweka nini? Unafumba nini pua. Alafu umekula nini leo? Mbona tunasema unatoa harufu mbaya? Si vituko tu. Kina mama mna mambo. Sasa Mtume siku moja, umekula kitu gani? Katoka huku kaambiwa hivyo. Sababu bwana anatoka kwa labda kwa Hafsa anamalizia kwa nani? Kwa Aisha, au kwa Aisha anamalizia kwa Hafsa, anakuta vitu vya namna hiyo. Labda ile ninatumia ile ndio inaleta nini shida. Akaamua kuacha kunywa kwa sababu tu ya kuondoa asiwakere nani, kumbe ilikuwa tu ni nini? Ni kampango tu.
Vitimbi vitimbi hivyo mnafanyiana vitimbi nyinyi kwa nyinyi, lakini kimsingi ni kwamba hata kiakili jiulize, kwa nini asichukiwe mume aliongeza mke, achukiwe aliyeongezwa? Maana yake ni eh? Si ndio tunajiuliza kwenye somo, aliyeoa ni nani? Kwa nini umchukie mke aliyeolewa na usimchukie aliyeoa? Huyu aliyeolewa ana dhambi gani? Eh? Kwa sababu mpango ule ule aliotumia kwako ndio mpango ule ule aliotumia kwa huyo. Nataka nikuoe, sawa, nimekubali. Na yeye bwana, nataka nikuoe, sawa, nimekubali. Kwa nini alaumiwe yule? Kuna nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaviweka katika mazingira ambayo havina nini, havina mashiko. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ikitokea kwa mtu ambaye labda hajaolewa, ikitokea akafuatwa na mtu mwenye mke, bwana, mimi nataka nikuoe, alafu ulize, ehe, mke wako asi ataniumiza mke wako kwa nini? Na nini mnakimbilia nani? Huyo mke wako atajifanya hivi. Kwa nini mnakuwa kuna vitu vya namna hiyo? Wewe kubali tu, fanye nini, uolewe. Ah, wewe buna tu.
Ndio shida yao hiyo.
Kubali uolewe.
Hiyo ndio shida hiyo. Hiyo ndio shida kubwa.
Tumeelewana jamani? Msikatae, kubali uolewe, wala usimhofu mwanamke mwenzako. Wewe unakaa kwako na yeye anafanya nini? Anakaa kwake. Tena wanawake huko na bahati, kila mwanamke atatafuta nini nyumba, lakini huko tulikozaliwa sisi, chumba hichi cha mama mkubwa, mama wa pili, mama wa tatu, mama ngapi, wa nne. Nyumba hii sieti mama mkubwa yuko Ngokolo, mama mdogo siko Bizamata, wote wanakaa nyumba hii moja. Na siku ya kupika mwenye zamu yake anapika chakula familia nzima, na wote wanakaa kwenye sufuria moja, sahani moja, fanya nini? Wanakula. Hakuna kila mmoja kujipikia sijui nini chungu chake. Haya tumeyaona sisi. Ni msimamo wa mwanaume na uchaguzi wa nani? Wa mwanamke basi, lakini hakuna shida yoyote. Mungu aliposema maneno haya, kwa mfano wewe hutaki kuolewa ukeweza, halafu binti yako anakuja hana mume na amekaa muda mrefu hajaolewa, anakuja kuposwa na mtu mwenye mke mwingine, utamkatalia binti yako asiolewe? Utaruhusu? Kwa nini uruhusu akaolewa alafu unakataa? Kwa nini uruhusu binti yako akaolewe? Ndio riziki yako Mungu amekupa, wewe hutaki riziki zako. Tumemaliza kipindi. Haya. Saa ngapi sasa hizi?